Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Senior Media, karibu tena katika Bata la Wiki ukiwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby, na hii ni Senior Media na hii ni Bata la Wiki. Kama kawaida yetu hatupoi wala hatuboi, yaani vya moto on trending hapa ndo kwake. Tunaposema nyumbani, hapa ndiyo nyumba ya vitu vya moto vinavyopikwa vikapikika na ukavisikiliza visivyopoa visivyochosha. Yaani tunakujuza sawe uelewe na ueleweke. Kama kawaida yetu tunaeleweka, hatusikilizwi tu bali tunaeleweka. Kapo hapo, endelea kutegea sikio lako na kuifuatilia Senior Media, na tunaanza kama ifuatavyo. Watu wanakwambia siri ya nini? Siri si kitu, kwa sababu kila mtu anajua siri siri. Leo bwana Idris Sultani ameamua kutoa siri yake. Jamani, kama tunavyojua Idris Sultani alikuwa na mahusiano yake, lakini mahusiano yake yalikuwa ya siri kwa muda mrefu, lakini ameamua kushare picha yake ya mpenzi wake katika mitandao ya kijamii akiwaomba mashabiki zake kutomshambulia mpenzi wake huyo, ingawa hajamtaja jina na kutoa taarifa zaidi kuhusu mwanamke huyo. Kama tunavyojua Idris Sultani mahusiano yake ya mwisho kabisa aliyokuwa ameweka wazi ni mahusiano yake aliyokuwa Miss Tanzania mwaka 2006, si mwingine huyu ni Wema Abraham Sepetu. Lakini leo hii Idris Sultani ameamua kuonyesha hadharani, watu wanakwambia ni kwa ushahidi wake mwenyewe ameyatoa bwana na kuonyesha picha ya mpenzi wake na kuomba mashabiki wasimseme wala simshambulie, maana anajua bwana wa bongo hawaachi kitu salama. Akaamua bwana kujiami na kujiweka mikono salama kwa mashabiki zake mbele ya mpenzi wake. Idris Sultani alisema hivyo na kuacha. Sasa hivi watu wa habari ya mjini wanakuambia ni P Diddy. P Diddy bwana, kama tunavyojua skendo zake zinavyozidi kuzagaa dunia nzima ni hizo zinazoongelewa, lakini kila mtu anasema lake, hasa kwa wasanii waliowahi kufika ama kushirikiana naye kwa namna moja ama nyingine na Lukamba. Lakini taarifa zimezagaa sana, huku inasemekana kuwa Diamond Platnumz naye alikuwa mmoja wapo wa msanii aliyewahi kufika kwa P Diddy, lakini Lukamba bwana naye alikuwa mmojawapo katika msafara huo. Amefunguka hasa kinaga ubaga katika safari yao walioenda kwa P Diddy. Lukamba alisema kuwa waligoma kuingia chumbani kwa P Diddy na wakaamua kuondoka. Jamani, Lukamba amefunguka mwanzo mwisho jinsi walivyoenda kutembea nyumbani kwa msanii P Diddy na mambo yote yaliyofanyika huko nchini Marekani. Watu wanakwambia Lukamba bwana hawezi kukaza, akayaachia, lakini kila mtu anasema yake. Leo huyu kasema hivi hivi, lakini Lukamba tunasema hawezi kutunza kitu, akayaachia na kusema kwamba wamegoma kuingia chumbani kwa P Diddy. Jamani, ni mambo yamekuwa mengi na jua kali hili na P Diddy huyo, mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu anafunguka yake. Tukae pembeni tuyaone kitaendelea nini na kitafuata nini hasa kutoka kwa Lukamba na P Diddy pamoja na timu nzima iliyowasili kwa P Diddy kipindi hiko. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa, tunakwambia maji yamekuwa ya shingo na mambo yameamua. Watu wanakwambia kustajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii bwana imejitokeza kwa Nay Mitego. Kama tunavyojua wiki hii ilikuwa ya moto sana kwake mara baada ya taarifa zinazozagaa mitandaoni kusema kuwa Nay Mitego ameitwa BASATA kwa wimbo wake mpya unaoitwa Nitasema. Lakini Nay wa Mitego amefunguka kuwa BASATA amefunguka BASATA kukanusha kumuita. Nay wa Mitego amesema kuwa ameshangazwa na hilo kwamba inakuwaje atumiwe barua mbili za wito wa wimbo wake wa Nitasema huku bosi na yeye mwenyewe hana taarifa yoyote. Jamani, mambo yamekuwa mengi sana na yamekuwa moto sana, maana taarifa zilizokuwa zinazagaa hasa kuwa Nay wa Mitego ameitwa BASATA, lakini leo hii Nay wa Mitego anakanusha taarifa hizo. Tunasema ni nani jamani? Hapana, hebu tuache tuone mwisho wake kitakuwa ni nini, kwani tunasema hakuna marefu yaliyokosa ncha. Kila kilichokuwa na mwanzo kina mwisho wake, hivyo tukae tusubirie taarifa za moto na zilizokamilika kutoka BASATA na kwa Nay wa Mitego.
Baba Naya amesema bwana, mtu ambaye aliyemfanya apende mziki si mwingine ni Dully Sykes, kwani Dully Sykes amekuwa akimfanya au akiwa kama motivation wake hasa katika suala la muziki toka kipindi akiwa mdogo, akiwa kindagate, yani tunasema kinjuka fulani hivi, alikuwa inspired sana kutoka kwa Dully Sykes. Kwa hiyo amempa maua yake Dully Sykes kwamba msanii pekee aliyemwezesha kupenda na kufanya mziki kwa nguvu zaidi. Je, kuna mtu ambaye unaamini anafanya kitu na wewe unakipenda na unahisi kitakutoa kama Billnass alivyopenda mziki kutoka kwa Dully Sykes? Mpaka sasa mziki umekuwa maisha yake, mziki ndio umekuwa furaha yake na familia yake. Je, wewe una kitu ambacho unahisi unakipenda kutoka kwa mtu fulani na unaona utafika mbali sana, yani utafika kule kama walivyofika wakina Billnass, Bilnenga? Unapoambiwa kula nyama nyamaza, alafu kaa kwa kutulia, yani kuwa mpole, kila kitu kinakuja kwa foleni. Jamani, Ommy Dimpoz ametangaza kuachia korabo yake mpya na Jay Melody. Ommy Dimpoz mara kadhaa alikuwa akionekana studio akiandaa kazi zake na wasanii tofauti tofauti. Kwa sasa umefika muda muafaka wa yeye na kuachia kazi zake na Jay Melody. Je, unadhani itakuwa kali kiasi gani? Hebu tupe komenti yako, dondosha pale maneno yako, achia komenti zako, jumbe zako za kutosha kutokana na kolabo hii. Na kila mtu bwana anayesubiri, kama tunavyojua Ommy Dimpoz anaga utoto utoto, Jay Melody ndio huyo anakimbiza bwana mdogo, amekuwa anakiwasha sana Bongo Flava sasa hivi, na tunasubiri wawili hawa kolabo yao ya moto izidi kutikisa sana. Je, una kitu gani cha kusema? Una kitu gani cha kuambia na kusema kolabo hii ya moto inayo Posh kama Posh bwana ameamua kuiachia zalani kuwa amemisi Babu Seya. Hii ni mara baada ya mpenzi wake Harmonize kuimba band live nyimbo ya Babu Seya Posh Queen, akaamua kushare katika mitandao ya kijamii kusema kuwa amemisi Babu Seya. Tunasema ya moto sana. Hii ni Harmonize bwana, ameipeleka juu mpaka kumfanyia Posh Queen kumisi Babu Seya. Je, una chochote cha kusema cha kushare kutoka kwa Posh Queen kumisi Babu Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha Bata la Wiki. Ulikuwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby. Nyuma ya kamera tunasema tulikuwa na fundi mitambo wetu si mwingine ni Senior Media Senior Team. Endelea kufuatilia vipindi vingine, vipindi pendwa, visivyochosha, visivyoboa. Subscribe, tuma mi comment pale, tuone mikitu kila kitu ile kuwa ya kujaza jaza, tuone tumekosea wapi ama tuongeze wapi. Endelea kufuatilia vipindi vingine, na mimi ni Shimi Girl na hii ni Bata la Wiki. Bye.